Ni ziara ya kikazi ya mkuu wa mafunzo na utendaji kivita wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Meja Jenerali Alfred Kapinga, na ujumbe wake wakiwasili katika uwanja wa ndege wa Beni Mavivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kaskazini, na kupokelewa na Kamanda Brigade FIB Brigadier Jenerali Jacob Diakop, Kamanda kikosi TANZBATT 7 Luteni Kanali John Magnus Ndunguru, maafisa mbalimbali wanaohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO, pamoja na makamanda wa vikosi kutoka Malawi na Afrika ya Kusini. Pamoja na mambo mengine, Meja Jenerali Kapinga amepata wasaa wa kufanya mazungumzo na kamanda wa FIB Brigadier Jenerali Diakop yanayolenga utendaji kazi wa vikundi vinavyolinda amani hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mara baada ya mazungumzo hayo, mkuu huyo wa mafunzo ya utendaji kivita Meja Jenerali Alfred Kapinga amepokewa na gwaride la heshima lililoandaliwa na TANZBATT 7 na baadaye kupokea taarifa ya utendaji kazi wa kikosi kinachoongozwa na Luteni Kanali John Magnus Ndunguru kinachohudumu hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na maafisa na askari katika ukumbi wa Kilimanjaro Resort, mkuu huyo mafunzo amepongeza kazi nzuri zinazofanywa na walinda amani, huku akisisitiza kuzingatia kufuata miko na maadili ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na kuzingatia tamaduni za nchi husika na sheria za Umoja wa Mataifa. Na kisha akaeleza lengo la ziara hiyo hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Lengo kubwa la ziara yetu hapa imekuwa ni kuja kuangalia namna maandalizi ya kuja kwa vikundi vipya ambavyo Umoja wa Mataifa umevileta. Vikundi vipya vimekuja baada ya muundo kubadilishwa, na hiyo ni kwa sababu ya kuimarisha utendaji, na hii imetokana baada ya timu ya General Cruz kuona kwamba kunatakiwa kuwa na mabadiliko ya utendaji. Kwa hiyo Tanzania tulipewa nafasi ya kuleta vikundi vipya, na ndiyo tumekuja kukuja kuangalia namna gani vikundi hivyo vitakaa, utawala wake na utendaji wake kivita utakuwaje.
Meja Jenerali Kapinga akatoa wito kwa walinda amani.
Kwa walinda amani wote kwa jumla, ujumbe kutoka Tanzania ni kwamba kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya kazi vizuri na matunda yameonekana, na tunaomba kwamba waendelee kufanya kazi vizuri ili lengo la Umoja wa Mataifa litimie, likiwepo ulinzi wa raia.
Katika ziara hiyo, mkuu huyo wa mafunzo na utendaji kivita ameambatana na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania nchini Marekani, Kanali George Itangare, mkurugenzi wa ulinzi wa amani Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Kanali Juma Katunga, Kanali Hassan Yunga, Kanali Masa Msuya, wengine ni Meja Amiri Abdallah, Kapteni Ambabeli Komba na Sergeant Taji Joseph Kimaro kutoka ofisi ya ubalozi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu zinazounda kikosi cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO, ikiwa ni pamoja na Malawi na Afrika ya Kusini. Kutoka hapa Beni Mavivi, jimboni Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Ruteni Isa Mwakalambo, afisa habari TANZBATT 7.